Daudi anapakwa mafuta ya kuwa mfalme wa Israeli. Anaambiwa nimekupaka mafuta wewe uende ukawe mfalme wa Israeli. Wakati anapakwa mafuta, kwenye ufalme wa Israeli kuna mfalme. Kwa hiyo Mungu atakapokuanoint kwa neema yake, atakapokupa kitu chochote kwa neema yake, akupe neema ya kufungua duka, akupe neema ya kuanzisha biashara. Haimaanishi akikupa neema ya kuanzisha biashara mtaa fulani, kwa sababu kuna wafanyabiashara wengi mtaa huo hautauza. Neema ya Mungu itakuletea wateja wako.
Amen.
Nasema neema ya Mungu italeta wateja wa kwako. Haleluya. Mungu akupa neema ya kwenda kuanzisha biashara za kuvuka mipaka, exporting na importing products kutoka nje ya nchi kuleta Tanzania. Unatoa Tanzania unapeleka nje ya nchi, unafanya biashara. Haimaanishi kwa sababu kuna watu wengine wanafanya hiyo biashara ya kuimport na kuexport, kwa hiyo wewe hautapata soko. Neema ya Mungu inapomwijilia mtu huwa inakuja na haiangalii mazingira. Mungu kawaida yake anapoleta neema kwa mtu haangalii mazingira. Amina.
Amen.
Mungu anapofunua neema yake kwa mtu haangalii mazingira. Inawezekana mazingira yakawa ni tata, mazingira hayaeleweki, mazingira tatanishi, mazingira yasiyotia moyo, mazingira yanaonekana kabisa haiwezekani, mazingira yanaonyesha kabisa hautafaulu, mazingira yanaonyesha kabisa hautashinda, mazingira yanaonyesha kabisa utashindwa, mazingira ni magumu kabisa. Ukiyaona unaona mimi kutoboa hapa ni ngumu, lakini kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu, neema ya Mungu, God's favor, God's grace. Hallelujah. Hallelujah. Daudi anapakwa mafuta ya kuwa mfalme, ikiwa vigezo havitoshi, lakini anapakwa mafuta ya kuwa mfalme kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu Daudi anakuwa mfalme. Na wakati anaambiwa umekuwa, anapakwa mafuta, maana yake ukiwa anointed, maana yake tayari umefanya nini? Umekuwa. Wakati anapakwa mafuta ya kuwa mfalme, kwenye kiti cha enzi cha Israeli cha ufalme kuna mfalme Sauli. Kwa hiyo Mungu anapokuja kukuambia jambo lolote la maisha yako, usianze kumhoji Mungu. Usianze kumuuliza Mungu. Mungu, inakuwaje sasa? Inakuwaje? Utanipakaje? Utanisaidiaje? Utanifanikishaje? Utaniwezeshaje? Utaniwekaje pale wakati pale kuna 1 2 3? Mungu alipokuambia alikuwa anajua kuna vyanzo na kuna vitu vya kushindikana wewe kufika hapo. Lakini Mungu alipokuita, Mungu alikuwa anajua kwamba kuna vyanzo vyake vya kiungu ameviandaa. Kuna favor yake ya kiungu ameiandaa. Kuna malango yake ya kiungu ameyaandaa. Kuna vitu vyake vya kiungu. Haleluya!
Amen.
Kuna mtu anaogopa kufanya biashara kwa sababu ya competition. Lakini kiuhalisia ni kwamba hata kama una compete na watu maelfu kwenye biashara, kuna neema na uwezesho wa kiungu ambao natamani watoto wa Mungu watembee nao asubuhi hii kwa jina la Yesu. Ambao natamani watoto wa Mungu watembee nao asubuhi hii kwa jina la Yesu. Neema na uwezesho wa kiungu uende nao kwa jina la Yesu. Haleluya. Daudi kwa ufahamu wake hajui atakuwaje mfalme. Baba yake anashangaa, mfalme mdogo kiasi hiki, kazi yake ni kuchunga kondoo, maana yake hana elimu, sio mtaalamu wa vita. Lakini Mungu alishaanza kumwandaa Daudi kabla dunia haijamwandaa. Haleluya.
Amen.
Yeyote ambaye Mungu anaweka kitu ndani yake, Mungu yeye kazi ya kumwandaa mtu huyo ni ya kwake.
Amina.
Mungu kazi ya kumwandaa mtu huyo ni ya kwake. Mungu alimwandaa Daudi kabla Daudi hajaandaliwa na watu. Haleluya.
Amen.
Taratibu, lazima mfalme ajifunze vita. Lazima mfalme awe mjuzi wa vita. Lazima mfalme awe ameshashiriki vita. Ndio utaratibu. Lakini Mungu anakuja kinyume. Anampaka mafuta mtu ambaye hajawahi kushiriki vita. Anampaka mafuta mtu ambaye hajui vita ya damu na nyama. Wanadamu hawajawahi kumuona kwenye uwanja wa vita. Lakini Mungu alishakamweka kwenye vita na simba. Akamweka kwenye vita na dubu. Biblia inasema, Daudi anasema, Mungu huyu aliyeniokoa na simba, makano ya simba, Mungu aliyemuokoa na dubu wakati dubu wamekuja kulalua kondoo baba yake akawapiga. Wakati simba wamekuja kulalua kondoo baba yake Daudi akawapiga. Mungu huyo alikuwa ameanza kumwandaa Daudi mapema kwenye ufalme.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ili kusudi ufike mahali na mahali, sio mpaka utaratibu wa kibinadamu kufikisha. Ndio maana maprofesa hawana magorofa. Kwa hiyo profesa sio kigezo cha kuwa tajiri. Elimu kubwa sio kigezo cha kuinuka. Ufahamu mwingi sio kigezo cha kuwa na vitu vingi na vikubwa.